Watu wawili, mke na mume, wakazi wa kijiji cha Njiri wilaya ya Manyoni mkoani Singida, wamefariki dunia baada ya mume kumuua mke wake naye kujiua kwa sumu. Tukio hili ambalo limetokea katika kijiji hicho, inadaiwa marehemu Petro Kurungu mwenye umri wa miaka 46 amemuua mke wake Janet Mpembe mwenye umri wa miaka 36. Kilichoelezwa ni kumpiga na kumnyonga. Kwa mjibu wa mazungumzo na mwenyekiti wa kijiji hicho Vincent Ntunya, anathibitisha tukio hilo, na baada ya mume kutekeleza mauaji hayo alitokomea zaidi ya kilomita 2 toka nyumbani kwake na kwenda kujiua, huku ikielezwa chanzo ni wivu wa mapenzi. Mwenyekiti huyo anakiri hapo awali kusuluhisha migogoro midogo baina ya marehemu hao.
Asubuhi tukaanza zoezi la kutafuta mwili au kumtafuta baba marehemu, lakini bahati mbaya saa 12 asubuhi tukakuta yule bwana ameshafariki. Kutoka eneo la nyumbani kwake mpaka alipofariki ni kama kilomita 2.5 hivi. Kama mwenyekiti wa kijiji cha Njilii, taarifa zimefika ofisini kwangu mara mbili na niliwasaidia kwa kuwaeleza na kuwashauri kwamba hebu watulie, kama ikishindikana basi wafike vyombo vya sheria zaidi, hasa ustawi wa jamii na huko dawati la jinsia, ili wakapate msaada zaidi. Na walinielewa, baadaye wakawa wamerudi nyumbani kwao. Sasa kwenda kule hawakufika, ndio hatimaye ikafikia hatua ya kufika hatua ya mauaji.
Baadhi ya mashuhuda wakiwemo watoto wa marehemu wanaeleza maisha waliokuwa wakiishi hapo kabla ya tukio hilo.
Kwa jina naitwa Edison Petro. Jinsi mwanzo wa tukio, mimi tulitoka tu nyumbani hapa mida ya saa 1. Tulipotoka mida ya saa 1 tukaenda mtaani. Sasa baada ya kwenda mtaani, wadogo zangu walitangulia kurudi kabla yangu. Baada ya kutangulia kurudi, walivyokuja ndivyo wakamkuta mama yupo kitandani amelala, amepoteza uhai. Walikuwa amepoteza uhai, hapo ndo baadhi ya maelezo mengine nikawa nikaulizia ulizia ndo akanipa. Ila mimi kiufupi sikuwepo nyumbani wakati wa tukio linatokea.
Mi nimeondoka hapa, niliondoka saa 1 hapa nikaelekea mtaani. Nilivyorudi tulirudi saa 3. Nilipokuja tukakuta mlango umefunguliwa, ndio tukaangalia ndani tukakuta mama amelala hapo, ameshapoteza uhai.
Baada ya hapo nini kinaendelea?
Ndio tukaenda kuwaita wakina shangazi.
Basi nilipoambiwa hivyo ndo mume wangu alitoka wakaenda kwenye lwangi. Walipoenda kwenye lwangi wakaja usiku huku wakaambiwa katafute, baadaye wakaogopa matembo wakarudi wakaambiwa na maskari walale, kesho asubuhi waende. Sasa jana asubuhi hiyo tulipokuja hapa tukaelekea porini kwenda kutafuta. Katika harakati ya kutafuta kule ndio tukawa tunapigiana simu. Kuna mtu mmoja alitupigia simu kwamba wamempata porini huko. Ndio tukaelekea huko kwenda, tukaenda huko ndio tukaenda kumkuta yule baba amelala kafa.
Thomas Robert Rashidi. Kwa jina naitwa Thomas Robert Rashidi. Tulipokuja hapa asubuhi tukafuata nyayo marehemu. Tukafuata nyayo marehemu mpaka kufika porini tukakuta kuna kichaka. Ameanguka pale akawa amekufa. Baada ya hapo tukapiga simu polisi, polisi wakaja wakafanya uchunguzi, ikaonekana amekunywa sumu. Baada ya hapo polisi wakatuamurisha sisi wananchi tulipokuwa tunamtafuta marehemu porini. Kwa kuwa imeonekana amekunywa sumu, basi tusambae porini tutafute ile chupa iliyokuwa na sumu. Baada ya hapo tukasambaa porini tukatafuta ile chupa iliyokuwa na sumu, tukaibahatisha ile chupa iliyokuwa na sumu. Baada ya hapo tukarudi kijijini, askari akaendelea na taratibu, akampima, tukamrudisha marehemu nyumbani.
Labda mwenyekiti, umeshawahi kusikia sikia wakilumbana au umeshaipokea nani kesi yao ya malumbano ya ndoa?
Naam. Kwa baada ya kupatikana ile tukio, ikaanza kusemekana kwamba kuna ugomvi wa muda mrefu. Huyu marehemu wa kiume ana miaka kama 3 anaugua, anapelekwa Muhimbili mara 3 kupasuliwa, akarudi, akapelekwa Itigi kupasuliwa, akarudi, hali yake haikuwa nzuri. Ugomvi ulikuwa tu kwa mke wake anamwambia, kwa nini sasa huponi, una ugonjwa gani? Na ugonjwa kipimo hospitalini hauonekani, lakini amepasuliwa tumboni, anatolewa tu uchafu.